Karibuni katika parokia ya Mwangika. Parokia hii iko chini ya usimamizi wa Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume. Parokia ya Mwangika ipo chini ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume kama msimamizi wake. Leo ni shangwe na shamla shamla za upadrisho, ambapo upadrisho huu leo ni shamla shamla za kutolewa kwa daraja takatifu ya upadrisho, ambapo leo anapatikana padri wa tano anayefanya kazi Jimbo Katoliki la Geita katika parokia hii. Na hapa basi, mtazamaji, misa ya upadrisho wa Shemasi Kabuche na Shemasi Magela.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, pamoja na nia yetu nzuri na furaha ya kuomba Mwenyezi Mungu atupatie hawa wachungaji, tunaposali tukumbuke vile vile kwamba katika eneo letu, jimbo letu kuu la Mwanza, kuna msiba mkubwa. Ee Bwana Mungu wetu, unayeliongoza taifa lako kwa kutumia huduma ya mapadri, wajalie hawa mashemasi wa kanisa lako uliopenda kuwateua leo kwa kazi ya upadri, wastahimili kukutumikia katika mapenzi yako, ili kwa huduma na maisha yao waweze kutafuta utukufu wako katika Kristo anaishi na kutawala nawe milele na milele.
Wanajitoa kwa uzuri wa utakatifu.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa
Somo la Injili takatifu.
Na watatoka miongoni mwenu wakisindikizwa na wazazi wao.
Watakaopewa daraja ya upadri si Barnabas Magera Kasamwa.
Nipo.
Ni Kabuche.
Nipo.
Hivi ndivyo mashemasi wanavyoitwa katika kujongea daraja takatifu ya upadre. Wanakabidhiwa na wazazi wao kwa Mhashamu Baba Askofu kama zawadi, sasa ai alama ya kujitoa kwa kanisa. Askofu anamshika mkono mzazi kama alama ya kupokea zawadi hiyo, inakuwa zawadi ya kanisa sasa.
Anakuja Shemasi Kabuche na yeye anashikwa mkono, mzazi askofu anamshukuru kwa kulipatia kanisa zawadi. Anamshika mkono baba yake, alama ya kuipokea zawadi hiyo ya kanisa, na kisha anamkaribisha shemasi kujongea katika ukuhani. Hivi ndivyo madhehebu ya maadhimisho ya daraja takatifu yanavyoanza. Na sasa mtazamaji, endelea kuangalia channel yetu hii ya Geita Catholic Diocese Online Television katika tukio hili daraja la upadrisho, na hatua itakayofuata ni madhehebu haya ya upadrisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti na kushare kwa watu wengine iweze kushuhudia mambo haya ya upadrisho yanavyofanyika.